Naam, nashukuru sana kwamba ni maelezo mazuri yake Mbashiri Idi Abwao. Swali la tatu naelekeza kwake Mbashiri Adnan. Wanazuoni na wataalamu wa dini tukufu ya Kiislamu wanatoa maelezo gani ya hadithi hii ya la nabiyya ba'di?
Asante sana ndugu mwelekezi. Katika maelezo ya hadithi hii ya la nabiyya ba'di, yani wamesema kwamba manabii wenye sheria na manabii wasiomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hawawezi kuja, lakini nabii anayemfuata na kumtii Mtume Muhammad Mustafa teule wa Mungu sallallahu alaihi wasallam na sheria yake, bila shaka anaweza kuja. Kwa mfano Hadhrat Muhiyuddin Ibn Arabi Sheikhul Akbar alayhi rahma, sufi mashuhuri sana, anasema kuwa wa hadha maana qawlihi sallallahu alayhi wasallama inna rasalata wan nubuwata qad inqata'at fala rasula ba'di wala nabiyya, ay la nabiyya ba'di yakunu ala shar'in yukhalifu shar'i bal idha kana yakunu tahta hukmi shari'ati. Futuhati Makia, jalada la pili, ukurasa wa 3, Matba Darul Kutubil Arabia Kubra, Misri. Yani si kitabu ambacho kilichapishwa na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, bali ni kitabu kilichoandikwa kitambo sana kabla ya ujio wa mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam. Na tafsiri ya kauli hii ni kwamba, yani maana ya hadithi ya inna rasalata wa nubuwata qad inqata'at fala rasula ba'di wala nabiyya ba'di ni hii kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuja nabii ambaye atii sheria nyingine yoyote kinyume na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kama akija chini ya sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi anaweza kuwa nabii. Na hii ndio tafsiri ikatolewa na wataalamu wa Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo Hadhrat Abdul Wahhab Sha'raani alayhi rahma anasema qawluhu sallallahu alayhi wasallama fala nabiyya ba'di wala rasula almuradu bihi mushri'a ba'di. Al-Yawaqit wal Jawahir, jalada la pili, ukurasa wa 22 24, samahani. Tafsiri kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya la nabiyya ba'di wala rasula, mradi wake ni huu kwamba hatakuwa nabii yeyote mwenye sheria baada yangu, yani yule ambaye milango ya kuja kwake imefungwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabii mwenye sheria tu, lakini yule asiyefuata sheria yoyote akiwa ni mfuasi wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bila shaka milango iwazi kwa ajili yake na anaweza kuja. Katika maelezo ya kauli hii ya Bi Aisha mke mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anha ya kauluhu qulu innahu khatamun nabiyyin wala taqulu la nabiyya ba'dahu, takmila Majma'ul Bihar ukurasa 85. Semeni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khatamul anbiya, lakini msiseme kuwa hakuna nabii baada yake. Katika tafsiri ya kauli hii ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, Hadhrat Imam Muhammad Tahir alayhi rahma anasema kuwa hadha nazilun ila nuzuli Isa wa hadha aizan la yunafi hadith la nabiyya ba'di li'annahu arada la nabiyya yansukhu shar'ahu. Takmila Majma'ul Bihar ukurasa wa 85. Yani kauli hii ya Bi Aisha radhiallahu anha inaangazia kushuka kwa Isa alayhi salam, na kauli hii haipingani na hadithi ya la nabiyya ba'di. Pia kwa mradi wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kauli hii ya la nabiyya ba'di ulikuwa huu kwamba hakuna nabii atakayefika baada yake ambaye atafuta au atatangua sheria ya Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa ufupi, wataalamu hawa, wanazuoni hawa wamekubali waziwazi, wametoa kauli zao kwamba kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'di, yani hakuna nabii baada yangu, tafsiri yake ni hii tu kwamba hakuna nabii anaweza kufika ambaye atapinga sheria ya Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, atakuwa dhidi yake, au anaweza kufika yule ambaye hamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam, au anaweza kuja dhidi yake. Milango ya manabii wa aina hii imeshafungwa kitambo kwa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yule anayemtii na kumfuata Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam na sheria takatifu ya dini tukufu ya Kiislamu na kitabu kitukufu ambacho
Ni kitabu cha mwisho kwa ajili ya
Damu kutoka kwa Mwenyezi Mungu hadi siku ya mwisho, yaani Qur'ani tukufu. Yeye ndiye sasa anaweza kufika kwa idhini na ruhusa na amri ya Mwenyezi Mungu. Asante sana ndugu mwelekezi.